Some were fast asleep in their makeshift homes, while others just happened to be either walking or working at the wrong place at the wrong time.
Toka nje tukatulia tulia hapo nje kidogo, tukarudi kwa nyumba yake, enda kwa barabara. Sasa tumekaa hapo hivyo, nikaa nimekaa kwa nyumba, nikastukia moto imelipuka.
Nilikuwa nakuja kudai pesa zingine za Katholiki, za manyumba za Katholiki hapo hivi. Hapo ndio nilisikia kitu imenigonga uso. Baadaye nikasikia kumeripuka.
Others had simply gathered around stormwater drainages abound with fuel leaking from the Kenya Pipeline Company and hoping to make a fortune, as it was the routine.
Si ati azili mara ya kwanza na si mara ya pili na si mara ya tatu na si mara ya nne. Juu hata mwezi wa 8 zilikuwa zimekuja.
Ya Kenya mimi nakumbuka ni ati mafuta ilikuwaga mingi, yani excess, yani mafuta unachota na ndoo hakuna drop ya maji unapata. Alafu kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na watu wengi wengi sana. Na ile mafuta iko hatungechota yote tumalize.
But the speed at which the fortune turned into an inescapable death trap was that no human could beat. No sparing those who had gathered to siphon the fuel, neither those who had no idea of the fuel.
Nguo mingi na waka moto, nimelewa, viatu sina.
Mimi niliona hata moshi ikikuja, mimi nikasema ni mafuta imebadilika, kumbe ni moto inakuja.
Na mimi nilisikia tu mlipuko ni kama bomb, na dunia kusikia ni kama imetingizwa kidogo. Mimi hata nilikuwa nafikiri ni nyakati za mwisho.
The fire engulfed Sinai slums, sweeping through the shanties, melting the iron sheet structures and charring bodies, leaving behind a trail of destruction and death.
Tulikuwa watu wachache sana wenye walisurvive pamoja. Sababu mimi wote tulikuwa tunachota nao mafuta wote walikufa, mimi peke yangu ndo niliweza kusurvive.
Days have turned into weeks and now 3 months after the Sinai fire tragedy. Those lucky not to have burned to death, their memories of the horror still very lucid.
Sometimes hata mimi ni ngumu nilale, saa ingine nafikiriaga ile moto naamka. Naweza lala, hata naweza kaa siku mbili kama sijalala, kama hiyo moto tu nikifikiria mambo ya moto.
Sarah Njoki, a mother of two, was doing his house chores when the petrol exploded. She shows us around. Her house was around 300 meters from the manhole. Her entire family lived here as their parent had left the plots behind for them.
Tuwa sister yangu wawili walipass. Sister yetu na brother walipass. Na saa hii bado kuna kazini yangu ako OC na brother yetu ako OC.
Her sister, the mother of two boys who succumbed to the deadly inferno but was lucky to escape, has gone missing since she learned of her son's death. At some point in life, Njoki claimed it was an act of God, works of evil spirits, human negligence, and even supernatural forces. She says she could not comprehend why life could be so tough for her.
Hebu imagine tuseme kama huyu sister yangu hata saa hii hatujuangi alienda wapi.
The survivors claim more people died contrary to the number that was given to the press, with little as 15,000 shillings compensation from the government. Many say their lives may never be the same again. For residents here, 12th September 2011 will remain a date earmarked in their lives. Up to date, a few of them can narrate exactly what happened that particular day. The physical scars might be healing, but the emotional scars will definitely live with them for the rest of their lives. As they heal their scars, they must rebuild their lives again. In part 2, I will tell you the lives of the survivors after the inferno. What are they doing to put food on the table? Angel Katusia for KTN, Saturday night.